Mara tu baada ya kupooza nilipata shida. Alikuwa ameniacha na watoto wadogo, ambaye wa kwanza alikuwa yuko darasa la tatu na wa pili alikuwa anaingia darasa la pili. Baada ya hapo nilikuwa sikuwa na sehemu ya kukaa kwa sababu aliniacha nikiwa niko kwenye nyumba ya kupanga. Sikuwa naweza kutembea, sikuwa naweza kufanya chochote na nilikuwa na watoto wadogo. Kama ilivyo, sijui ni desturi au ni nini, huwa tuna kawaida mtu ambapo kama hivi ikitokea umefiwa, watu wanakutenga. Nilijikuta niko peke yangu, sikuwa na msaada, nilikuwa mnyonge na nilikuwa mpweke sana. Mimi naitwa Wende Nyagawa, nimezaliwa mwaka 1975 na nimemaliza darasa la saba mwaka 1990. Mwaka 1994 nilipata mume na nikaolewa. Mwaka 2007 mume wangu aliugua na akafariki. Alipofariki nilipata shida. Nilipata na shida, shida ilikuwa nilipata na pressure, nikapata shida ya kupata stroke, kwa hiyo nilipooza. Na mara tu baada ya kupooza nilipata shida. Alikuwa ameniacha na watoto wadogo, ambaye wa kwanza alikuwa yuko darasa la tatu na wa pili alikuwa anaingia darasa la pili. Baada ya hapo nilikuwa sikuwa na sehemu ya kukaa kwa sababu aliniacha nikiwa niko kwenye nyumba ya kupanga. Lakini Mungu alinisaidia, nilipata mafao, na nilipopata mafao kwa sababu aliacha kiwanja, nilikwenda nikaenda nikajenga, ambapo ni mpaka sasa hivi naishi. Shida yangu kubwa ilikuwa ni kwamba nilikuwa nimepata stroke, sikuwa naweza kutembea, sikuwa naweza kufanya chochote na nilikuwa na watoto wadogo. Kama ilivyo, sijui ni desturi au ni nini, huwa tuna kawaida mtu ambapo kama hivi ikitokea umefiwa, watu wanakutenga. Nilijikuta niko peke yangu, sikuwa na msaada, nilikuwa mnyonge na nilikuwa mpweke sana. Lakini Mungu alinisaidia nilipokutana na Unite, nikakutana na wamama wajane wengine, nilijifunza biashara, nilifundishwa kujitegemea, sikuwa mpweke tena. Namshukuru Mungu, watoto walioachwa wa darasa la pili na wa darasa la tatu, aliyekuwa darasa la tatu sasa hivi amemaliza chuo kikuu, na aliyekuwa darasa la pili sasa hivi yuko mwaka wa pili chuo. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri, japo natembea kwa tabu kwamba miguu haina nguvu, lakini namshukuru Mungu nina amani zote, maisha yanaendelea. Asante.